Na mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba baada ya viongozi wa kaunti ya Kilifi kulaumiwa na wakazi wa Mwendo wa Panya kukosa kuangazia suala la ardhi katika eneo hilo, seneta wa kaunti hiyo amedokeza kamwe hawatokubali makazi yabomolewe na kutaka kuwekwa wazi kwa ripoti ya TJRC ili kutatua suala la ardhi pwani mwa Kenya. Matumaini ya viongozi wa pwani kuhusu ardhi sasa wameyaweka chini ya mchakato wa BBI. Francis Mtalaki anaarifu zaidi.
Baada ya kilio cha zaidi ya familia 500 katika kijiji hiki cha Mwendo wa Panya, kaunti ya Kilifi, kuhusu hofu ya kubomolewa wakidai bwenyenye wanadai umiliki wa kipande cha ekari 24, 20 kati yao zikiwa na wenyeji wanaodai hapa ndio nyumbani tangu zama.
Watoto wetu hapa wanateseka. Hawa wakubwa wetu watusaidie, watuunge mikono, maanake tunateseka. Kwa nini tuteseke sisi?
Watu hawawezi kuishi mahali zaidi ya miaka 50, 70 bila kufurukushwa na mtu yoyote katika ardhi, alafu wanakuja kuzuka zaidi ya miaka 50. Hakuna mtu anayemjua huyu mtu, ametoka sijui pande gani, amezuka kama uyoga, alafu anakuja anasema hiyo ardhi ni yake. Sisi tunauliza serikali, je, ni haki?
Ni kilio ambacho kwa viongozi wa Kilifi wakiongozwa na Seneta Stewart Madzayo wamekariri kuwa kamwe hawatokubali wakazi hawa kubomolewa makazi haya na kumtaka bwenyenye huyo kujitokeza na kueleza bayana alivyonunua ardhi hiyo ili kutafuta mwafaka wa kudumu.
Kama kuna watu wanasumbuliwa sana ni watu wa pwani. Ukienda Kwale shida ni hiyo ya maskwota. Ukija Kilifi shida ni hiyo ya maskwota. Ukienda Taita shida ni hiyo ya maskwota. Ukienda Pokomo huko Tana River shida ni ya maskwota. Ukienda Lamu shida ni ya maskwota. For how long are we going to stand this?
Sasa wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kutoa mwelekeo kuhusu tatizo la ardhi pwani ya Kenya, kando na kutaka kuwekwa paruanja kwa ripoti ya haki na maridhiano TJRC kama suluhu ya kudumu. Aidha, mchakato wa BBI wakidai iwapo utafaulu huenda ukashurutisha serikali kutatua suala hili kikamilifu.
Katika BBI tunasema kila mtu anapoishi katika Kenya, serikali iweze ku review ile position, iangalie tena, hata kama uko na title, it does not matter, ili kila mtu pale alipo, mambo ya squatter tuyazike katika kaburi la sahau.
Ni matumaini ambayo huenda yakatuliza hofu iliyoko hapa kwa wakazi, hasa baada ya vuta ni kuvuta ambayo imekuwa baina ya wenyeji na bwenyenye anayedai umiliki. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.